Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema aliyotupa tena leo. Tumepata kibali cha kuweza kukutana tena. Tunaifurahia siku njema ambayo Bwana ametupa na tumepata kibali cha kuweza kuyasikia maneno yake. Kwa hiyo niwakaribishe wote leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya upendo katika agano la ndoa. Tukizungumzia kwa habari ya ndoa sasa, upendo ni kitu muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu ndio kitu ambacho kimetukutanisha. Kwa ni muhimu sana kwa sababu tukisema msingi wa ndoa ni upendo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetuleta pamoja. Na kwa sababu hiyo ni kitu muhimu sana ambacho ndio tunaweza tukasema ndio kama dira yetu sasa. Tunatembea na huo upendo. Na kwa sababu hiyo sasa ni kitu muhimu sana kwenye ndoa, na ndio maana ni vizuri kujua ni aina gani ya upendo tunahitaji kwenye ndoa ili tuweze kwenda sasa kwenye agano letu. Kumbuka kwamba tuko kwenye agano ambalo tumeliita la milele. Kwa hiyo kitakachotuendesha kwenye hili agano ni upendo, ni upendo. Kwa hiyo ili ndoa zetu ziweze kukaa vizuri, tunahitaji aina tatu za upendo. Kwanza kabisa tunahitaji upendo wa agape, agape love. Upendo huu mara nyingi umekuwa na tafsiri ya upendo wa kimungu. Agape love ni upendo ambao hauna sababu. Hauna sababu. Wazungu wanasema unconditional love. Hakuna sababu yoyote. Unampenda mtu kama alivyo. Na mara nyingi tunasema ni upendo wa kimungu kwa sababu ukiutafsiri kwa akili za kibinadamu wakati mwingine unaweza kukosa tafsiri. Lakini wa kimungu kwa sababu upendo huu unapenda tu, haijalishi kuna changamoto gani, wenyewe upo siku zote. Ni kama Mungu anavyotupenda. Wakati mwingine tunatenda dhambi, lakini Mungu yuko pale pale anatupenda. Kwa hiyo tukizungumzia upendo wa agape kwenye ndoa, ni ule upendo ambao unampenda mtu vile alivyo. Haijalishi anakutii au hakutii. Haijalishi anakujali au hakujali, anakuheshimu au hakuheshimu. Unampenda tu kwa sababu kuna kitu cha kimungu kiko ndani yako, na kwa sababu umeingia kwenye agano na kiapo ambacho ni cha milele. Kwa hiyo lazima umeahidi kukaa na huyu mtu mpaka kifo kikutenganishe. Maanake utampenda huyu mtu hata kama kuna udhaifu, hata kama kuna mapungufu, utaendelea kumpenda. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu ya upendo itokayo kwa Mungu mwenyewe ambayo ametupa sisi ili kuweza kuhakikisha kwamba katika hiyo safari sasa ya mpaka kifo kitutenganishe, tunakuwa na hiyo aina ya upendo ili kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele. Kwa hiyo agape love ni upendo ambao unapenda pasipo kujali, unapenda pasipo kuhesabu. Ndio tukirudi kule kwenye tafsiri sasa ya Biblia kwamba upendo huvumilia, hauna uchungu, hauhitaji mambo yake, kwa maana hauna ubinafsi. Utapenda tu regardless ya chochote kile, utapenda. Kwa hiyo agape love ni muhimu sana kwenye agano la ndoa, kwa sababu kuna nyakati ngumu kwenye ndoa. Kuna wakati mwingine mtu ulimtazamia awe hivi akaja kuwa hivi, lakini ule upendo wa kimungu ukiwa ndani, tunajikuta tu yale mambo mengine ambayo unaona kabisa hayawezi kukuharibia uhai wako, unaendelea nayo, unaendelea kupenda, hauweki uchungu, unavumilia, haujihesabii haki, unampenda kwa sababu za kimungu. Kwa hiyo kwenye ndoa tuna uhitaji. Tunahitaji kwa sababu kwenye safari yetu ya ndoa kuna mambo mengi na kuna vitu vingi, na kwa sababu hiyo agape love ni muhimu sana ili tuweze kuendelea kwenye agano la ndoa. Wakati mwingine unampenda mtu, wakati mnaoana labda alikuwa anapendeza kimodo fulani, anakufurahisha ukimtazama, labda huyu mtu ameenda katika uzazi na nini, umekuta mwili umeongezeka. Sasa agape love isipokuwepo, unaanza kuona kwamba uliyempenda mwanzoni sio huyu. Lakini kama uko upendo wa kimungu, haijalishi huyo mtu amebadilika kiasi gani, utaendelea kumpenda kwa sababu ndio mtu uliyemchagua. Lakini kwa sababu iko nguvu ya Mungu na upendo wa Mungu ndani yako, utaendelea kumuona ni yule yule na utaendelea kumpenda vile vile alivyo. Mwingine utasema huyu ameota kitambi au labda ana six pack, vitu ambavyo uliona labda kipindi fulani alikuwa navyo wakati mnaanza, baadaye umeona labda kaota kitambi, amekuwa hivi, amekuwa vile. Lakini kwa sababu kuna upendo wa kimungu, havitakupa shida wewe, utaendelea kumpenda vile vile alivyo na maisha yataendelea pasipo shida yoyote. Kwa hiyo agape love ni muhimu sana kuwa nayo kwenye agano la ndoa ili tuweze kwenda vizuri, ili ule upendo tuliokuwa nao mwanzo uendelee kudhihirika na uendelee yaani usipoe wala usipungue. Tuende nao tu hata pale kifo kitakapotutenganisha. Aina nyingine ya upendo ambayo tunahitaji kwenye agano la ndoa ni phileo. Phileo love ni aina ya upendo wa kindugu. Upendo wa kindugu, upendo ambao unatamani umtendee mtu mema.
Upendo wa kindugu au upendo wa kirafiki. Ukisoma ile Waebrania 13 mstari ule wa kwanza inasema upendo wa kindugu na udumu. Upendo wa kindugu ni upendo ambao uko tofauti na wenyewe. Ni sawa na mtu anavyompenda ndugu yake. Watu waliozaliwa kwa familia moja wana namna yao ya kupendana. Watu walio marafiki wana namna yao ya kupendana. Wakati wote unatamani umuone rafiki yako akiwa na furaha. Wakati wote unatamani umuone rafiki yako akiwa karibu na wewe. Kwa hiyo kwenye ndoa pia tunahitaji phileo love. Tunahitaji upendo huo wa kindugu na kirafiki ili tuweze kwenda, kwa sababu safari yetu ya ndoa ni mpaka kifo. Kwa hiyo tunahitaji vitu tofauti tofauti, aina tofauti za upendo ili tuweze, wakati tunatembea kwenye safari yetu ya ndoa, hizi ni kama ingredients, yani vinakuwepo ndani, kunakuwa na urafiki. Hatuwezi kuwa na mahusiano ya mke na mume wakati wote. Phileo love itatusaidia kutengeneza mahusiano ya kirafiki. Mara nyingi phileo love ni upendo ambao unatengenezwa kwa sababu fulani au mazingira fulani. Sasa kwa sisi wanandoa, sababu yetu kubwa ni ule ukaribu, ni yale mazingira ya kuishi milele. Lazima tu tuwe marafiki. Lazima tuwe marafiki ili tuweze kwenda sawa, ili tuweze kwenda vizuri. Mara nyingi unatamani muone rafiki yako ana furaha. Kwa hiyo ikiwepo phileo love kwenye agano la ndoa, utatamani kumfurahisha. Haitakuwa shida kwako kuja kutoka kazini kusema nikachukue zawadi kwa ajili ya mke wangu au nilete zawadi kwa ajili ya mume wangu, kama vile ambavyo ungebeba zawadi kwa ajili ya rafiki yako. Haitakuwa shida kwa mume kusema hebu ngoja nimsomeshe mke wangu. Haitakuwa shida. Ni kama ambavyo kaka kwenye familia anaweza akajiweza kiuchumi akaamua kusomesha wadogo zake. Ndio upendo wa kindugu ambao tunaongelea. Kwa hiyo phileo love tunahitaji sana kwenye agano la ndoa ili tuweze kwenda na safari ya ndoa vizuri. Kwa sababu kwenye undugu kuna kuhurumiana. Kwenye undugu kuna ukarimu. Kwa ukiwa na phileo love, mwenzako amechoka, unaona mume amerudi amechoka, ukarimu, utatengeneza chai, utamwandalia, utamuuliza nini kimekusibu. Kwa ule ndio namna ambavyo unaweza kwenda naye. Unaleta ukaribu. Kwa atatafuta naye namna ya kuexpress, amepata changamoto huko kazini, kwa atatafuta rafiki wa kuzungumza. Na kama huu upendo uko kwenye ndoa, huyu mtu akifikiria rafiki wa kwanza, atakufikiria wewe mwenzi wake, kwa sababu ndio mtu wa kwanza ambaye Mungu amempa kuwa mtu wa karibu kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo phileo love tunahitaji ili kujenga urafiki, ili kujenga kuhurumiana, ili kujenga ukarimu. Wakati mwingine mume anaweza kuona mke wangu leo yuko nyumbani amefanya kazi tangu asubuhi amechoka. Kwa hiyo kwa sababu ya ule upendo wa kirafiki anamhurumia, hebu ngoja nimsaidie kitu fulani. Kwa hiyo unakuta maisha yanazidi kuwa na furaha, maisha yanazidi kuwa matamu, na tunafurahia agano la ndoa, tuna enjoy na yanakuwa hayaboi, kwa sababu tayari tuna kitu ambacho kinaweza kikatuweka pamoja kama marafiki, lakini wakati mwingine tunakaa tena kama mke na mume. Kwa hiyo unakuta maisha yanakuwa matamu, yanakuwa mazuri, watu wanafurahia agano la ndoa pasipo shida yoyote. Kwa hiyo upendo wa phileo tunauhitaji kwenye ndoa ili kuweza kuhakikisha kwamba sehemu ya urafiki tunaitengeneza vizuri, tunahurumiana, tunakarimiana, tunasaidiana, lakini zaidi ya yote tunatafuta namna ya kumfanya mwingine afurahi. Kwa maana ya mume anaweza akaamua kumfanya mke afurahi, mke anaweza kumfanya mume wake afurahi kwa sababu tu ya urafiki. Akatafuta zawadi, akafanya vitu vizuri, akamtoa dina na kuhakikisha kwamba vile vitu anavyovipenda mwenzake amevifanya. Kwa hiyo unakuta maisha yanakuwa mazuri, maisha yanakuwa ya kufurahisha, yanakuwa hayachoshi, kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo unatafuta kwa ajili ya mwenzio na mwenzio naye anatafuta vitu vizuri kwako kwa nafasi ya urafiki zaidi. Kwa hiyo unakuta vitu vinaenda vizuri kwenye agano la ndoa. Aina ya tatu ya upendo ambayo ni muhimu sana kwenye ndoa kuwepo ni eros. Tukizungumzia eros, huu ni upendo wa kimahaba, upendo wa kimapenzi. Na Mungu aliweka specifically kabisa kwa ajili ya wanandoa. Kinyume na hapo ni uzinzi. Kwa hiyo eros ni upendo ambao Mungu ameuachilia kwa wanandoa ili hawa watu waweze kutengeneza ule ukaribu, waweze kuwa mwili mmoja. Lakini zaidi hao watu waweze kuwa na mahusiano tofauti na mahusiano mengine walionayo. Kwa hiyo unaona upendo huu una nguvu sana. Kwa nini? Kwa sababu unahusisha hisia, unahusisha akili, unahusisha maamuzi. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya chochote kwa ajili ya huu upendo. Una nguvu mno. Na ndio maana ukisoma katika Wimbo Ulio Bora sura ile ya 8 mstari wa 6 anasema upendo una nguvu kuliko mauti, una nguvu kama mauti. Na anasema ukaniweke kama muhuri moyoni. Manake ni kitu ambacho kinaingia kwenye hisia za mtu. Ni upendo ambao una nguvu kubwa sana.
Na kwa sababu hiyo sasa ni muhimu mno kuwepo katika mahusiano ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndio upendo ambao unatuweka karibu, lakini pia ni upendo ambao unatofautisha mahusiano ya mke na mume na mahusiano mengine yote. Kwa hiyo katika ndoa ni upendo ambao unahitaji kuwepo na kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na jitihada za kuhakikisha kwamba upendo huu unazidi kuboreshwa na kuongezeka kila itwapo leo. Ni upendo wenye nguvu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile 29 unaona namna Yakobo anafanya kazi kwa ajili ya Rahel, lakini baadaye anakuja kupewa Lea. Yakobo aliongezewa miaka mingine 7, lakini hakuona shida kufanya kazi miaka 7 mingine kwa ajili ya kumpata yule ambaye alimpenda, kwa ajili ya kumpata Lea. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ya upendo. Yaani miaka 7 aliona kama hakuna kitu. Pamoja kwamba alikuwa amepewa Lea, kwa kuwa Lea hakuwa chaguo lake, akasema hawezi kuendelea kuishi na mtu ambaye hakuwa chaguo lake. Ataishi naye sawa, amekuwa na familia naye sawa, lakini chaguo yake yeye ni Rahel. Na ndio maana alivyoongezewa ile miaka 7 hakuona shida, aliendelea kufanya kazi mpaka alipohakikisha kwamba ametibu zile hisia zake, kwa maana ile hisia aliyokuwa nayo kwa Rahel imekwenda kukamilika. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani Eros ina nguvu, ni kwa namna gani Eros inatengeneza bond, ni kwa namna gani Eros ina umuhimu sana kwenye maisha ya ndoa, na Mungu ameiweka kwa sababu hiyo. Inatofautisha mahusiano na mahusiano mengine yote, kwa sababu mtu anampenda mtu kwa kila kitu alichokuwa, nguvu zake, kwa hisia zake zote, kwa fikra zake, na anaweza akafanya chochote kwa ajili ya huo mtu. Na ndio maana unaona saa nyingine mtu anaweza hata akajiua. Kwa ni upendo ambao una nguvu sana. Ni muhimu sana upendo huo ukawa kwenye ndoa, kwa sababu ndio upendo ambao umetukutanisha, lakini zaidi ya yote tunahitaji kuuboresha huu upendo. Tunahitaji kuboresha na kuhakikisha kwamba kila siku tunapata kitu kipya, kila siku tunafanya mambo yale ambayo yataboresha upendo huu na kuustawisha, kwa sababu sisi safari yetu kama nilivyosema ni ya mpaka kifo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na vitu vipya, vitu vizuri vya kuhakikisha mwenzako anafurahi, mke anafurahi, mume anafurahi, mnapata wakati wa pamoja, lakini mnafanya vitu ambavyo vitawavutia kuwa pamoja. Mnaweza mkatoka out, mnaweza mkatembea kwenye garden, mnaweza mkafanya vitu ambavyo vitahakikisha kwamba ule upendo sasa wa Eros unastawi. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na aina hii ya upendo, kwa sababu ndio unatofautisha mahusiano yetu na mahusiano mengine kwa sehemu kubwa, kwa sehemu kubwa. Ni upendo ambao mtu anaweza akasimama kumtetea mtu pasipo uoga, pasipo kujali chochote. Kwa hiyo tukiuzungumzia kwenye agano la ndoa, tumeona tuna agape love, tumeona tuna phileo, tuna eros, lakini hivi vyote vinatakiwa viwepo kwenye ndoa. Aina hizi tatu zote za upendo zinatakiwa ziwepo kwenye ndoa na zifanye kazi kila siku, kila siku, kwa maana kwamba kila siku tunahitaji upendo wa kimungu. Maanake tupende bila sababu, tupende pasipo kukasirika, tupende na kuvumilia. Lakini kila siku tunahitaji phileo, kwa maana huruma iwepo, undugu uwepo, urafiki uwepo. Na pia kila siku tunatamani eros iwepo, kwa maana watu hawa wakae katika mapenzi, wakae katika mahaba. Vile ambavyo ulimpenda mwenzako na ulitamani kuwa naye kila wakati, ndivyo iendelee kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa application ya aina tatu hizi za upendo kwenye agano la ndoa ni muhimu kuwa applied kila siku, kila siku. Maanake kimoja bila kingine kunakuwa hakuna ukamilifu. Kukiwa na eros peke yake, lakini hakuna kuhurumiana, lakini hakuna upendo wa kimungu wa kusamehe, wa kutokuwa binafsi, unakuta kuna kitu kingine kinapwaya. Kwa ili tuweze kwenda sawa, ili tuweze kuhakikisha kwamba ndoa inakuwa nzuri, inafurahiwa, watu wanaenjoy kwenye ndoa, watu wanafurahia, mnakuwa mfano bora, na inakuwa haiboi wala haichoshi. Kwa hiyo unajikuta kila siku ukiapply agape, ina maana unatoa ubinafsi. Ukiapply phileo, ina maana undugu, huruma, ukarimu unakuwepo. Ukiapply eros, maana yake ukaribu ule wa kimapenzi wa mke na mume unakuwepo. Kwa hiyo tayari unakuta ule ukamilifu sasa tuliosema kwenye upendo, ile full package ya upendo tunaipata kwenye agano la ndoa. Kwa hiyo maisha yanakuwa hayachoshi, maisha yanakuwa ni furaha, hata kama kipite nini, hata kama ipite changamoto gani. Maana yake kama haiwezi kutatuliwa na eros, itatatuliwa na phileo. Kama haiwezi kutatuliwa na phileo, itatatuliwa na agape love. Kwa Kwa hiyo unakuta sasa upendo unayabeba yote. Mahali mwingine kwenye Biblia wanasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Wewe ambaye unategemea kuingia kwenye ndoa, ingia ukiwa na mtazamo huu kwamba siku zote nilizoapa kwamba nitaishi kwa shida na raha, kwa nini na kwa nini, chochote ambacho umeapa kwa hicho, hakikisha kwamba kila siku una play hizo aina tatu za upendo. Kwa maana unampenda huyo uliyemchagua kwa upendo wa kimungu, lakini unampenda kama rafiki kwa upendo wa kindugu na kumhurumia na kumkarimu na kuhakikisha anafurahi, lakini unampenda kwa upendo wa eros, kwa maana ya kwamba unampenda kimapenzi kama mtu ambaye Mungu amekupa kuishi naye na kutembea naye kwenye agano la ndoa, ili kuhakikisha kwamba sasa hamu ya kuendelea kuwepo kwenye ndoa inakuwepo, furaha inaendelea kuwepo, ili hata mwingine akiona hiyo ndoa anakuwa anatamani. Kwa sababu kuna wakati eros inaweza isiwe na nguvu, lakini agape love inawabeba. Kuna wakati phileo inaweza isichukue hiyo nafasi yake sana, lakini eros inawaleta pamoja. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi ambao tuko kwenye agano la ndoa, lakini wewe binti au kijana ambaye unategemea kuingia kwenye agano la ndoa, ukiingia na mtazamo huu wa kuhakikisha kwamba kila itwapo leo haya mambo matatu, hizi aina tatu za upendo lazima zionekane kwa mwenza wangu, maisha yatakuwa mazuri na agano la ndoa halitatukanwa. Kila mtu atapenda, kusudi la Mungu halitavurugwa. Maana yake furaha itakuwepo, amani itakuwepo, na hapo sasa tutamuona Mungu anaingia na kufanya kazi. Anafanya kazi kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni pendo, na kwa sababu yeye ni pendo, basi ataingia hapo katikati yenu, na kila alichokikusudia Mungu kwenye wito wa ndoa aliowaita mtakiona, mtakiona. Kwa hiyo ni wasii leo mnaokaribia kuingia kwenye ndoa, lakini pia hata sisi ambao tuko kwenye ndoa tuhakikishe kwamba kila itwapo leo ambayo Mungu ametupa pumzi kuishi kama wenza kwenye ndoa zetu, kama mke au kama mume, kuhakikisha kwamba umetoa nafasi kwa agape love, kwa phileo love and kwa eros, ili Mungu akatukuzwe, ili furaha ionekane kwenye ndoa, ili kile alichokikusudia Mungu kwamba amani, furaha na upendo na roho ya umoja viwepo kwenye ndoa, na neno la Mungu lisitukane kwa utukufu wake mwenyewe. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Ninawashukuru. Ninajua kwa wakati huu ambao tumeweza kusikiliza, Mungu atatupa tena wakati mwingine kwa ajili ya somo lingine. Mungu atubariki sote.